Kwa yeye asiani, yani kama angekuwa na akili huyu Msigwa nakwambia, we Msigwa nakwambia, ungehamia CCM ukatuliza tu nyoke, ukatulia. Kama unataka kugombea gombea, ulichoahidiwa na CCM kifanyie kazi, lakini kusimama jukwani na kuanza kusema eti hata zile nini kadi
Zile digital card
digital card zile eti ni za Wakenya. Sasa una miaka 10 na Chadema, digital card zile zinafanyika, wanachama wanatoa pesa, wanagewa hizo kadi, na wewe upo tena kiongozi wa juu, hukuliona hilo?
aliliona. Moja ya mambo ambayo aliyazungumza Peter Msigwa akiwa Iringa, alisema bado Chadema haitoshi kuchukua nchi, kwa maana kwamba ngazi ya urais amesema haitoshi kabisa, na akaenda mbali zaidi akasema kwamba mnaona hata kama Chadema inatokea inapata urais, nani atakuwa waziri mkuu? Nani atakuwa waziri wa mawasiliano, utamaduni, sanaa na michezo?
Twende dogo dogo, nimeshakuelewa.
Alizungumza hivyo.
Wewe unataka kunichelewesha sana, kwa sababu kwanza mimi na safari ya kuelekea zangu Kongo. Unataka kunja hawa watu nishakwambia, hawa ni manyambilisi, hawa sio wanaharakati wa kweli wapigania maendeleo, hawa ni wanaharakati wanaopigania maendeleo ya matumbo yao. Kama yeye anazungumza Chadema wanasifa, wewe ni mwanasiasa mkongwe, umekuwa yani Tanzania wamekujua Msigwa kupitia Chadema, miaka yote uko na Chadema. Haya madudu unayotuambia leo yako Chadema, mbona uliishi nayo miaka yote? Mbona uliishi nayo? Na wewe ukiwa mwenyekiti wa Chadema ukanda wa Nyasa, mbona ukuyasema? Leo labda kuna fungu fulani limepita kushoto, wewe ulikuwa kulia, limekukosa, ndio unakuja kujitoa na kuanza kusema. Ni sawa na kuishi na mwanamke, mmekuja kuachana, alafu unaanza kusema yule mwanamke hajui hata kukatika, hajui kupika, hajui. Mbona ulikaa naye miaka 10?
Au mwanaume anakibamia,
Au mwanaume anakibania, mbona alikupiga mimba mkazaa watoto watatu? Mbona miaka yote umekaa naye? Ndio hawa ni njaa tumbo. Yaani hawa wakina Zitto, sijui wakina nani hawa. Yaani hawa wote ni njaa tumbo. Hakuna kiongozi hapa. Na Nyerere alishawahi kusema upinzani wa kweli utatoka ndani ya CCM. CCM ikigawanyika, wale ndio wanajuana wote. Ni sawa sawa na Lowassa alivyotoka CCM kwenda Chadema. Uliona moto ulivyokuwa.
na ni miongoni katika chaguzi zote yeye ndio alipata kura nyingi.
Zote kihistoria. Kwa sababu anaijua CCM vizuri, mbinu zote za kisiasa. Hata Kikwete anaingia Ikulu, mwenyekiti wa kampeni alikuwa ni Lowassa, kumuingiza Kikwete Ikulu. Ushaelewa? Kwa hiyo anajua namna ya kampeni. Kwa hiyo tukipata watu 20 kama Lowassa wakatoka CCM, jua CCM hiyo ya zamani imeanguka. Sio hawa mapanyarodi hawa. Sasa unakuta una ofisi ya Chadema hapa kwenye ka frame, frame inayofuata mama ntilie. Chama hakina fedha, mnadhulumiana nyinyi kwa nyinyi, ni maombaomba huko Ulaya. Kwa hiyo hawa wote wanaburuzwa na njaa. Ni sawasawa na kipindi kile Mrema mara NCCR Mageuzi katoka kule kavuruga kaingia TLP, TLP kavuruga hivyo. Kwa hiyo ndio hawa, mimi sikubaliane na yeye. Kwa hiyo kaja CCM huku, CCM ni taasisi kubwa, ni taasisi kubwa. Kwa hiyo yeye asiani, yani kama angekuwa na akili huyu Msigwa nakwambia, we Msigwa nakwambia, ungehamia CCM ukatuliza tu nyoke, ukatulia. Kama unataka kugombea gombea, ulichoahidiwa na CCM kifanyie kazi, lakini kusimama jukwani na kuanza kusema eti hata zile nini kadi
Zile digital card
digital card zile eti ni za Wakenya. Sasa una miaka 10 na Chadema, digital card zile zinafanyika, wanachama wanatoa pesa, wanagewa hizo kadi, na wewe upo tena kiongozi wa juu, hukuliona hilo?
aliliona.
Tanzania hii unaruhusiwa kufungua kesi ya mtu binafsi, yani kama yeye ana uwezo wa kwenda mahakamani kufungua kesi na wanasheria kuishtaki Chadema kwa huo mradi yeye binafsi. Mbona miaka yote umeshindwa kutafuta wanasheria mkaishtaki Chadema? Mbona ulikaa na Chadema? Na wewe hizo hela za digital card ulikula, pesa ambazo za wizi zilizo ndani ya Chadema sijui na nini, ambazo mtu akitaka kugombea ubunge lazima utoe milioni 300, mnakulaga nyinyi wa juu. Na ndio maana nakwambia politics in this country is a big business, na hii biashara inasababisha uchumi kuanzia chini uwe mbovu, kwa sababu mtu anataka kugombea. Mimi sasa hivi niseme nataka nigombee jimbo langu, Ushanielewa? Eti niende kwa mwenyekiti, viongozi wa juu wa chama, nikajitambulishe kule. Nikijitambulisha kule, kuna watu wataniambia toa milioni 300 ndio jina lako tupitishe. Na ndio maana taifa hili limekosa watu wenye uweledi wa uongozi kwa sababu hawana pesa. Yaliyo na pesa ndio sasa hivi yanachukua uongozi. Yaani sasa hivi wewe ukichimba hata madini ukawa tajiri tu, ukafanya cho ukawa tajiri, wanasiasa wote wanashinda getini kwako kama machawa. Yaani ndio maana siasa imekuwa ni uchawa. Yaani kwamba wewe raia mpiga kura unasema yule pale ni mheshimiwa, kumbe naye ana mheshimiwa wake mwenye pesa kwa ajili ya kumkopesha pesa kwa ajili ya kampeni. Na ndio maana wanasiasa wana madeni kama mbwa wenye fangasi. Hauwezi kuwa na viongozi wa bunge wenye madeni lukuki. Huyu hawezi kulipa deni la mpiga kura, analipa marejesho kwenye mali alizokopa, malori, mabasi, mahoteli. Hawezi kutumikia wananchi. Na ndio maana unakuta hata zahanati hazina huduma bora, hakuna hata umeme wa sola, hakuna visima mashuleni, hakuna visima majimboni, hakuna kitu. Shule hazina vyoo, wanasubiri mpaka Mama Samia akajenge. Wewe Mungu una madeni utosi mpaka unyayo. So haya mambo kwenye siasa, kwenye hivi vyama vyetu ndio yapo. Ili kugewa nafasi ya kugombea utumie pesa yako. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo na yeye kawa mshiriki wa dhambi zote za Chadema.
Sawa, na kuna jambo pia nilingependa uweke walau neno lako tu. Alizungumza pia kuhusiana na inapofanyika mikutano ya Chadema, kama kipindi fulani tulishuhudia walikuwa na operation plus 255 katiba mpya okoa bandari zetu. Kwa wakati ule Mbowe alikuwa akiruka na helikopta, lakini Tundu Lissu alikuwa akitembea kwa gari. Sasa alichokisema Msigwa kwamba ni namna ambavyo Freeman Aikaeli Mbowe amekuwa akikihujumu chama hicho. Kwa hii kauli aliyoitoa unaizungumziaje Konki Master?
Kwa hiyo unaona wivu mwenyekiti, kwani ile helikopta anapandaga peke yake kule juu? Helikopta ina nafasi za watu wengi kule juu. Helikopta ile, unasikia? Helikopta ile paka iruke, iwe gharama zote za kurusha helikopta ziko kwenye bajeti ya chama, kwamba tunatumia helikopta, tutatumia magari ya chini. Yaani ni sawasawa na jeshi linapigana vita. Kuna wanajeshi wa nchi kavu na wanajeshi, ushanielewa, vita yoyote ile. So na kampeni, mnapotumia helikopta, helikopta maana yake mkienda mikoani huko watu hawajai kuona nini? Ndege. Wakiona imezunguka tu pale watu wanakimbilia. Shana. Kwa hiyo ile ni moja ya nini? Ya PR, ya promotion, ili kukusanya watu, ni kivutio cha kufanya nini? Kukusanya watu vijijini ili waje kwenye mkutano. Na ndio hicho ninachokuambia kwamba mkutano unaweza ukawa unafanyika Kawe wa chama, lakini wanachama wote wa kile chama kutoka Temeke wako wapi? Wa Kigamboni wako wapi? Wa Bagamoyo wako wapi? Wa Kibaha wako wapi? Sio wanakawe tu. Hiyo ndio maana ya kampeni. Sifa kubwa ni kukusanya watu. Na ndio maana wanakodiwa mabasi, makosta, watu wanatoa, matajiri wanatoa mabasi. Mimi nitatoa mabasi 10, watu wasafirishwe kula na kunywa ili waje kwenye mkutano. So na Chadema, unajua mimi napendaga tu kweli. Chadema kutumia helikopta ni moja ya promotion. Na lazima kama wamekaa wao kama kamati kuu, tutatumia helikopta. Gharama za helikopta zote zinatoka kwenye bajeti ya chama. Sasa wewe huyu, yani huyu Msigwa anaona kama kabisa ni lindindindi, yani ni lindindi, yani unakuja kuongea na wananchi mambo ya helikopta, yani ni vitu vya kijinga. Yani nafikiri kama kapagawa hivi.
Asante kwa time yako.